Na moja kwa moja kama tunavyojua ni kwamba wawakilishi wa hapa nchini Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League ni wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, lakini pia bila kuwasahau Mlandege hawa kutokea kule visiwani Zanzibar. Lakini twende sasa nikakufahamishe wapinzani ambao wanaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans pamoja na Mlandege. Wekundu wa Msimbazi Simba bana ataenda kukutana na Gaborone United kutokea kule Botswana. Wekundu wa Msimbazi Simba anaenda kukutana na klabu kutokea kule Botswana, miongoni mwa vilabu ambavyo pia vilifanikiwa kubeba ubingwa wa kule nchini Botswana. Na wekundu wa Msimbazi Simba kuna historia pia mbaya ambapo alikutana na klabu kutokea kule Botswana, Galaxy ile. Wekundu wa Msimbazi Simba akaenda kuondoshwa kwenye hatua zile za awali na akaenda kudondokea kunako kombe la shirikisho. Kwa hiyo pia unaweza ukasema wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa kujichunga vizuri kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa Young Africans bana anaenda kukutana na Wiliete Benguela. Hii ni klabu kutokea kule nchini Angola, miongoni mwa vilabu ambavyo pia vinafanya vyema sana kule nchini Angola. Wiliete Benguela kutokea kule nchini Angola. Young Africans ataenda kuchuana nao ambapo Young Africans ataanzia ugenini alafu then atakuja kumalizia hapa jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Gaborone United ataanzia nyumbani kwake. Wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa kama mgeni, lakini wekundu wa Msimbazi Simba pia atakuja kumalizia mchezo wake wa marudiano kunako hapa nchini Tanzania pale kunako jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa upande bana wa Mlandege ambayo inatokea kule visiwani Zanzibar, ni kwamba bana wao watakutana na Ethiopia Insurance, miongoni mwa vilabu hivi ambavyo vinatokea kule nchini Ethiopia. Bwana, unaweza ukajiuliza imekuwaje hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba anaanzia hatua ya awali kabisa, ambapo tulikuwa tunafahamu kabisa wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akianzia kunako zile hatua zile za kwanza na sio hatua za awali. Klabu ya ambayo ilikuwa inaanzia hatua za awali ni klabu ya Young Africans. Lakini ni kwamba hivi sasa bana kanuni zimebadilika. Kwa hiyo pia wekundu wa Msimbazi Simba bana ataenda kuanzia ile hatua ya awali kabisa, huku vilabu viwili tu ndo vitaenda kuanzia ile hatua ya kwanza, ambapo ni klabu ya Mamelodi Sundowns ambapo ipo nafasi ya pili kwenye ranks zile za CAF, lakini pia na klabu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri ambayo pia na yenyewe itaanza kunako hatua ya kwanza, ambapo kwenye renki pale ni klabu nambari 1 hapa barani Afrika. Bwana, hizo zilikuwa hao ndo wapinzani ambao wataenda kukutana na klabu ya Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Mlandege kutokea kule visiwani Zanzibar. Lakini sasa cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida kazi yetu si ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo tunaendelea kukuletea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bye bye, endelea kuifuatilia Mlacha Media.